Asante sana. Kwa majina naitwa Bwana Amiri Ilawa, mimi ni afisa usalama hapa kiwandani na niko hapa kujia changamoto ambazo zinawasilishwa ofisini kwetu, ikiwemo changamoto ya kutiririka kwa maji kuelekea kwenye makazi ya wananchi pamoja na changamoto ya vumbi. Kianza changamoto ya maji ni kwamba sana sana inajitokeza kipindi hiki cha mvua ambapo mvua nyingi zinaendelea kunyesha kwenye maeneo mbalimbali, zinasababisha maji kutiririka na kuendelea ama kuelekea katika maeneo ya wananchi. Sisi kama kiwanda, uwezo wetu wa kuzalisha maji au kwa maana ya bidhaa tunayoproduce haina uwezo wa kuzalisha maji kiasi cha kuleta hatari kwa wananchi. Lakini kwa upande wa miundombinu ni kwamba sisi tumejielekeza katika kuwekeza nguvu kwenye kuweka miundombinu vizuri, na kwa kuwa tuko na waandishi wa habari watapata nafasi ya kutembea kwenye maeneo kadhaa ya kiwanda na kuona mifumo yetu ya maji jinsi imejengwa na kuzuia athari katika maeneo ya wananchi.
Hatua ambayo tumezichukua ni kwamba kipindi kile cha operation huwa tunafanya kitendo cha umwagiliaji kwa maana continuous irrigation, kuhakikisha kwamba kiwango cha vumbi ambacho kitakuwa kinaruka kuelekea katika maeneo ya wananchi kinapungua kwa kiasi kikubwa. Pamoja na hilo lakini pia tumeelekezwa kuhusu upandaji wa miti pamoja na garden. Hilo pia tumelifanya kwa kiasi kikubwa. Nadhani baada ya maelezo yangu hapa tutapata wasaa kwenda kuangalia namna gani tumechukua hizo hatua. Lakini katika mipango ya muda mrefu tulielekezwa kwenye maeneo yote ambayo ni ya uzalishaji kuweza kuweka kitu kinaitwa concrete kwa maana ya zege, ambapo kwa sababu kuna sehemu zingine zilikuwa flat kwa maana iko ardhi ya kawaida. Kwa hiyo kiwango cha vumbi ambacho kilikuwa kina spread kilikuwa ni kikubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi tumeelekezwa na wataalamu kuhakikisha tunaweka zege kiwanda kizima, na hatua hizo zimeshaanza. Yako maeneo zaidi ya asilimia 50 yameshawekwa zege, na kwa kuelekea mwaka unaokuja, kwa maana bajeti ya mwaka unaokuja, nadhani kupitia bodi ya wakurugenzi na management kiujumla tayari mpango kazi wa kuhakikisha tunaweka concrete kiwanda kizima kwa maana ile zege upo, na niseme tu kwa sababu ni mpango wa muda mrefu, basi tutie ahadi kwamba kufika mwakani mwezi kama huu, basi nadhani sisi tutakuwa tumeshakamilisha zoezi la kupiga concrete kiwanda kizima. Ni pamoja na ile kuna changamoto ya godown letu la kuhifadhia raw material, kwa maana ile sehemu ambayo tunahifadhia malighafi zetu tukiyapokea kutoka kiwandani, kwa maana kutoka bandarini, kwa maana ya clinker. Kwa hiyo huwa ile godown ilikuwa na changamoto na tayari management kupitia mkurugenzi wetu mkuu walishalifanyia kazi, na tayari kwa maana ya wakandarasi wako kwenye hatua ya upembuzi yakinifu, kwa maana ya kufanya zile hatua za utafiti pamoja na kuangalia namna gani ya kuboresha lile eneo letu ambalo linaonekana halijakidhi standard za kuhifadhi clinker. Kwa hiyo tayari tupo kwenye hatua ya kuhakikisha kwamba lile godown letu linatengenezwa katika namna ambayo Kizi vigezo kwa maana ya kuliziba lote kwa ujumla na kutengenezea conditions zingine ambazo zitazuia vumbi kuenea kwa wananchi. Pamoja na hayo lakini pia nitoe shukrani kwa serikali ya mtaa kwa maana mara kadhaa imekuwa ikitoa ushirikiano kwetu, ikitupatia taarifa mbalimbali, lakini pia ikitupa maelekezo namna gani ya kufanya, na sisi pia tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto ambazo zinatokea mara kwa mara. Ni wazi kwamba changamoto hizi zipo kama kiwanda, lakini pia ipo mipango mikakati ambayo inaonyesha kabisa tuna nia dhati ya kutatua, na niseme tu baada ya muda fulani kama tutapata muda tena tutakuja kuoneshana namna gani haya ambayo nimeyazungumza hapa yalikuwa yamechukuliwa hatua.
Labda pengine niulize swali, umesema kwamba changamoto ya maji hii inatokana na mvua, na kweli tunajua mvua zipo zinanyesha, lakini mvua zinanyesha kila sehemu. Kwa nini wananchi wanasema viwanda ndio sababu? Sawa, kuna mvua, lakini nyinyi, kwa nini wananchi wanataja sana viwanda vyenu? Nafikiri ni kwa nini?
Siwezi kusema viwanda vingi, lakini kusema kwa kiwanda chetu, labda kwa sababu ni eneo la uzalishaji. Kwa hiyo wanaamini kwamba maeneo ya uzalishaji pengine matumizi ya maji au uwezekano wa maji kutumika kwa kiasi kikubwa unakuwa upo. Kwa hiyo wao wanaamini labda viwanda vinaweza vikawa ni sababu ya maji kutiririka kuelekea katika maeneo yao, lakini hata tukiangalia katika logic tu ya kawaida ni kwamba hata kama viwanda visingekuwepo, ili eneo lina slope, kwa maana limeinama kuelekea chini. Kwa hiyo kama viwanda visingekuwepo, bado maji yangetoka hapa kuelekea chini, kwa sababu ni eneo ambalo uwezo wake wa kuzuia maji unategemea pia na wenzetu wa TANROADS, kwa maana barabarani kule kutengenezea zile pave block maji yasishuke chini kwenye slope kama hii. Kwa hiyo wananchi aidha kwa kujua au kutokujua wanaweza wakahisi ni viwanda vinasababisha kwamba maji yatiririke kule, lakini katika hali halisi au katika namna ya kawaida ni kwamba kama viwanda basi tuna sehemu ndogo sana ya kusababisha maji yatiririke kuelekea huko chini, kwa sababu sisi tunafanya shughuli zetu za uzalishaji, tuna standard ambayo tumeelekezwa na mamlaka za kiserikali katika kuhakikisha kwamba tunajikinga na tahadhari za maji na matumizi yake, na hizo standards tumekuwa tukizikizi mara kwa mara, sababu pia tunafanyia ukaguzi na hizo mamlaka kila mwisho wa mwaka. Nikisema mamlaka inamaanisha mamlaka ya usimamizi wa mazingira kwa maana NEMC, mamlaka ya afya na usalama kazini OSHA, lakini pia mamlaka za halmashauri ya wilaya ya Temeke zimekuwa zikija hapa mara kwa mara kwa ajili ya kuangalia kama tunakizi vigezo za mambo ya compliance na mambo mengine. Kwa kuhusu wananchi kulalamikia, nachoweza kusema ni kwamba pia wananchi wanahitaji elimu, kwa maana uwepo wa viwanda haiwezi ikawa ni sababu ya maji kuelekea kule. Sana sana viwanda vitachukua hatua kuhakikisha labda kiwango cha maji kinachotiririka kwenda chini kipungue.
Labda pengine nyinyi mpaka sasa hivi kuna taarifa ambazo
Kwanza niseme changamoto ya maji
au taarifa ndio unaanza
Kwanza niseme changamoto ya maji tunapokea sasa hivi kwenye.